وسلم على سيدنا محمد مفتاح
باب رحمة الله عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واهد قلبي وسدد لساني بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutuwafikia kukutana katika Jumaa tukufu katika mwezi wa Shawwal. Tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atubarikie katika ibada yetu na atujalie minal maqbulin ya rabbal alamin. Katika mwezi wa Shawwal imezoeleka na ni sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam watu kujenga nyumba ya ndoa, watu kuingia katika baitu zawjia, katika majukumu ya uume na uke. Na hili kihakika ni kufuata sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Japokuwa pengine wengi wetu tumeghafilika, twafanya kwa kuwa ni ada watu Shawwal waoa, twasahau kuwa ni ibada na ni katika sunna mtu kuoa katika mwezi wa Shawwal. Asema Imamu Nawawi rahimahullahu ta'ala, asema yusannu tazawuju watazwiju waddukhulu fi Shawwal, ni sunna mtu kuoa katika mwezi wa Shawwal na ni sunna mtu kuozesha katika mwezi wa Shawwal. Unakasema shaoa tayari, ozesha. Sawa, una binti muozeshe, una kijana muozeshe. Na baada ya ushaoa ama ushaozesha, ni sunna ile dukhul pia ipatikane katika mwezi wa Shawwal. Na hii imetokea na kupokewa katika hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akipokea nana Aisha radhiallahu anha kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amemuoa katika mwezi wa Shawwal na akamwingilia katika mwezi wa Shawwal, na ilikuwa ni asubuhi ya siku ya Ijumaa. Kwa hivyo ikiwa huwezi kupata siku ama wakati wa asubuhi, basi pata mwezi. Shazoea nikah za usiku na za Jumamosi na Jumapili. Kama huwezi kupata wakati wa asubuhi, huwezi kupata siku ya Ijumaa, basi usikose mwezi wa Shawwal. Na ukikosa mwezi wa Shawwal, usikose siku ya Ijumaa. Angalia, ima upate wakati, ima upate siku, ima upate mwezi, na ukipata yote itakuwa ni bora na baraka kwako wewe. Na you are never too late, eh? Never too late. Hata kama ushaoa bado una chance. Kama huwezi kuongeza, ogopa, ozesha katika mwezi wa Shawwal na ujalie harusi yako iwe ala asasi sunna. Kwa hivyo, kwa munasaba kuwa Shawwal harusi ziko nyingi sasa, Mungu azibarikie zilizofungwa na zitakazofungwa, Mungu azijalie baraka zaidi. Na harusi zetu siku hizi pia zaenda kwa sunna za mzungu za Disemba na August zingine zote, Mungu azibarikie. Kitu muhimu ambayo itakuwa ni maudhui yetu sisi ni nasaha tutakazopeana, nasaih katika bina azawaj an-najih, nasaha ambazo kwamba zitajenga ndoa yenye mafanikio, tips to a successful marriage. Na ni nyingi sana, lakini tutatosheka na kutaja nasaha saba peke yake, kwa sababu saba ina siri.
Saba ina baraka. Hata bwana harusi ambiwa akioa asionekane siku ngapi? Siku saba. Siku saba hata msikitini jamaa mpawa udhuru, aswali jamaa nyumbani kwake. Lakini siku hizi bwana harusi aoa, siku ya pili tayari aonekana. Bibi harusi aolewa, siku ya pili atolewa, sijui pati hii pati hii, hamalizi. Hana wakati na yule mume, anakaa na wakati na wale watu ambao kwamba wafanyiwa sherehe. Kwa hivyo tutazungumza nasaha saba ambazo zitakuwa ufunguo katika mafanikio ya ndoa yako, ama katika kuishi kwenye ndoa yenye mafanikio. Na kabla hatujataja nasaha hizi saba, kwanza tujiulize, ni ndoa ipi ambayo yenye mafanikio? Successful marriage ni ipi? Ndoa yenye mafanikio ni ipi? Wengi wetu twafahamu kuwa ndoa yenye mafanikio ni ambayo kwana haina kulia, haina hasira, haina njaa, ina safari tu, uende huku utoke huku, ina roses na surprises, maua na zawadi za ghafla ghafla. Hiyo ndio tafahamu kuwa ndoa yenye mafanikio. Lakini kwa sababu hatujui azawaju najih, na hatuijui ndoa iliyofanikiwa, ndio ikawa hatupati mafanikio kwenye ndoa. Ndoa yenye mafanikio sio ndoa ambayo kwamba iko perfect, sio ndoa ambayo kwamba haina hasira, sio ndoa ambayo kwamba haina kuudhika, sio ndoa ambayo kwamba haina matatizo. Lakini ndoa ambayo ina mafanikio ni ndoa iliyojengwa juu ya iman, juu ya heshima, juu ya huruma, juu ya uwajibikaji, juu ya majukumu na juu ya uvumilivu. Successful marriage sio ambayo kwamba ni perfect one, lakini ni ile ambayo kwamba ina build partnership based on faith, mercy, communication, commitment, patience and mercy. Hiyo ndo ukijua haya ndo utajua waingia katika jukumu gani, waingia katika mlango gani. Kwa sababu mwanzo wa makosa ni wewe kuwa na wrong expectations, kuwa na dreamy expectations. Kwa wewe waangalia kipindi fulani, waangalia vitu fulani, waangalia wadhania mimi nikioa ama nikiolewa nitaishi maisha haya. Kwa hivyo kabla hujatafuta mafanikio, kwanza je, wajua mafanikio ni yapi? Wajua success katika marriage ni nini? Na tutaona hapa kuwa wengi wetu twafail kwa sababu hatujajua maana ya azawaju najih. Kwa hivyo nasaha saba hizi. Nasaha ya kwanza, na ndio nasaha katika kila ibada, kwa sababu harusi na ndoa ni ibada. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema, innamal a'malu binniyat, hakika si lengine amal huzingatiwa nia. Kwa hivyo nasaha ya kwanza kwangu na kwako, je, nia yako ni ipi katika ndoa? Ma hiya niyatuka fi zawaj? Kwa lugha nyingine ni ile maudhui tulizungumza Jumapili, kwa nini waoa? Nini reason behind wewe kutaka kuolewa ama kuoa? Na tukasema wengi wetu twaulizana, utaoa lini? Utaoa nani? Utaoa wapi? Utaoa vipi? Haya ndio maswali twaulizana, lakini hatuulizani waoa kwa nini. Twaulizana lini harusi yako, utafanya hauli gani, utaoa famili gani, utaoa vipi, utapata vipi gharama za kuoa? Twaulizana maswali hayo, lakini wachache ambao wajiuliza ama waulizwa kwa nini wewe wataka kuolewa ama kwa nini nataka kuoa. Na kwa sababu hili swali liko absent katika mujtamaa wetu, ndio maana matatizo na Problems ambazo kwamba haziishi katika ndoa zetu. Kwa hivyo nasaha ya kwanza, know your reason na get the correct reasons for you to get married. Jua sababu za msingi na za maana na zinazotakiwa katika dini yako kwa nini uoe. Na tumetaja sababu takriban 7 za msingi. Tukasema kwanza, kufuata amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, kufuata sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kujikinga na kichafu wewe na kumkinga mwenzako, kupata kuzaa watoto ambao kwamba watakuwa ni fakhri kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kujenga umma ambao kwamba utakuwa wamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, na yote kupata partnership ambaye kwamba atakusaidia wewe katika responsibilities ulizopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, na mengi mengine tuliyozungumza katika darasa iliyopita. Kwa hivyo nasaha ya kwanza, kwa nini waoa? Nia yako ni ipi? Waoa kwa sababu fulani aolewa na wewe hujaolewa bado? Waoa kwa sababu mamako amekwambia wakati umekwisha wewe utazeeka? Waoa kwa sababu classmates zako washaoa wote? Utakuwa hujaoa kwa sababu ya sawa. Kwa hivyo jua kwa nini waingia katika ndoa, utapata hiyo ndo key to a successful marriage. Number 2, chagua partner wako wa ndoa kwa msingi wa dini ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Usichague partner kwa msingi wa ada na mapendekezo ya moyo wako, kwa sababu ndoa haikuwekwa kukuridhisha wewe, imewekwa kukuridhisha nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo chagua partner ambaye kwamba wewe na yeye mutasaidiana kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usichague partner ambaye kwamba atamit shahwa zako peke yake. Usichague partner ambaye kwamba atakuridhisha wewe shahwa zako na interest zako, lakini chagua partner ambaye kwamba atakuwa ni njia yako wewe na wewe kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa ridwanu min Allahi akbar wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu. Kwa hivyo nasaha ya pili, ukichagua chagua yule ambaye kwamba atamridhisha Allah. Usichague anayekuridhisha wewe. Utaangalia sura, utaangalia mwili, utaangalia pesa, utaangalia nasaba, lakini Allah ataka fadhfar bidhati dini taribat yadak. Na Mtume akatueleza kwenye kuchagua mume na kwenye kuchagua mke, akasema tunkahu almar'atu li arba'in, limaliha walijamaliha walinasabiha walihasabiha, akasema walidiniha fadhfar bidhati dini taribat yadak. Chagua kwa msingi wa mwenye dini. Ukipata kwa sababu ya dini, mengine yakiwa yako alhamdulillah, lakini ukipata yale mengine yote ukakosa mwenye dini, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ukija kwenye kuchagua mume, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, atakapowajia nyinyi yule ambaye kwamba awaridhisha nyinyi, dini yake yawaridhisha na tabia zake zawaridhisha, basi muozesheni. Wa illa takun fitnatun fil ardi wa fasadun arid. Usipoozesha mtoto wako kwa msingi wa dini na tabia, basi subiri fitna na ufisadi mkubwa sana. Na hapa pia lazima tujue nini maana ya dini. Dini sio kuwa yuwaswali peke yake. Dini sio kuwa yosoma Qur'ani, wala dini sio kuwa ni imamu ama ni khatibu. Dini ni akikasirika avumilia vipi. Dini ni akipawa amana azuia vipi, baada kuwa yuwaswali, yuwafunga, yusoma Qur'ani, lakini akipawa amana yuko vipi? Akikasirishwa yuwatanguliza nini, msamaha ama hasira zake? Wengi tuangalia dini kwa madhhar, hatuangalii kwa akhlaqi. Ndio Mtume akasema dinahu wa khuluquhu, idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu.
Kwa hivyo chagua ala asasi din. Nasaha ya tatu ni kuwa la tatawaqqa almithaliya fi zawaj, usiingie katika ndoa na dreamy expectations, ukawewe watarajia nikioa nitakuwa hivi, nikiolewa nitakuwa hivi. Marriage sio Instagram live. Marriage sio social media life. Marriage ni kitu tofauti kabisa na unazoziona wewe barabarani na kwenye mitandao. Kwa hivyo shida yetu sisi tuna increase expectations na twa lower preparations. Sasa key to successful marriage ni wewe lower your expectations and increase your preparation. Punguza matarajio mingi, tayarisha uandalizi mzuri. Qallil min at-tawaqqu'at wa zid min al-isti'dad. Usiwe wewe mimi nataka nikioa nipate hivi, nataka nikiolewa awe hivi, nataka na wewe yule mwenzako pia anayoyataka, je wewe utakuwa vile? Kwa hivyo usiulize nataka yule awe vipi, jiulize, je mimi nitakuwa ninavyotaka yeye? Lower your expectations and increase your preparation. Jiandae vizuri. Hakuna nyumba ambayo haina matatizo. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, afdalun nas wa ashrafun nas, ameishi katika ndoa ambayo ilikuwa na matatizo. Wakigombana wake zake, wakimsumbua, wakiona wivu. Siku moja Sayyidatina Aisha kuleta chakula nyumbani kwake na mke mwingine, akapiga ile sahani kaanguka na chakula kikaanguka chini. Mtume akainuka, akaokota chakula, akaregesha kwa sahani, akawaambia walioko pale kina Anas na wengine, akaambia gharat ummukum, mama yenu amekuwa na wivu. Maana yake awaambia hii ni normal, kawaida. Akakusanya chakula kwa sahani nyingine ikapelekwa kwa mwingine, asijue kama sahani yake imevunjika ama chakula chake hakikufaa. Kwa hivyo usiingie katika ndoa na expectation nyingi ambazo kwamba in reality haziko katika ground. Kwa hivyo la tatawaqa almithalia. Na hapa ndio wengi mtu aona ile sherehe, aona zile bridal shower, aona zile furaha zinazofanya, aona hiyo ndo ndoa. Na tunasema ndoa sio about roses and surprises. Ndoa ni commitment, patience, mercy na responsibilities na respect, ndio ndoa yako. Nasaha ya nne, tunasema ya kwanza, nia yako ni gani? Ya pili, chagua kwa msingi wa dini. Ya tatu, usiwe na expectation nyingi, kuwa na matayarisho mingi. Ya nne, anza ndoa yako kwa njia ya halali. Keep it halal from day one. Na day one sio nikaha peke yake. Day one kuanzia unapoposa. Leo katika maafa ya jamii yetu na ulimwengu kwa jumla, utasikia mtu amekwenda mposa msichana. Wameposana. Kwanza katika makosa ni kuifanya posa muda mrefu. Hiyo ni katika matatizo makubwa. Watu wameposana mwaka, miaka miwili ameshaposwa. Wako kwenye posa tu, fiance, sio wasema fiance wangu. Huyu fiance wake waje amchukua kwao msichana, sijui waenda mall, waenda shopping, waanza kununua, kuchagua kitanda, waenda kwa seremala kuchagua makochi, waenda sijui duka gani, waangalia pazia. Wao ni si mume na mke, wameposana. Kwa hivyo kuanzia mwanzo hakuna halal. Sijui amletea zawadi, sijui birthday yake atoka naye out. Haifanyiki kama hayafanyiki? Tuweni wa kweli, yafanyika ama hayafanyiki? Na nyumba zetu au si nyumba zetu? Mtoto wako hajaolewa, kama kweli wataka haya, mfungishe nikah, kisha subiri hiyo harusi, sherehe baadaye. Kama kweli wataka wawe free, funga nikah, kisha wafanye shopping. Maana wewe hujui kuchagua kitanda, babake hajui, mamake hajui, carpet mpaka rangi mpaka kila kitu. Yani wao waona hii ndio furaha ya kuchagua mazulia na pazia na vikombe vya chai na vya kahawa na udi na tetezo, ndio harusi hiyo. Washamaliza yote, wamechagua.
Baada ya nikaha mwezi, miezi miwili, yani kwa ufupi posa za last long kuliko nikaha kwa ulimwengu wetu wa leo. Ama hamjaona watu wameposana miaka miwili, wameoana miezi miwili wakaachana? Hamjaona? Yako na yaendelea kufanyika. Kwa hivyo nasaha ya nne, ianze ndoa yako kwa khutwa za halali, kuanzia posa. Umeposa sio? Subiri ndoa yako. Ataka shopping, mtume dadako, mtume mamako, mtume halati yako, mtume shangazi yako. Yeye ana brother aje na wewe aende afanye unachotaka wewe, lakini sio wewe na bado wewe si mume na mke. Mwaenda mwafanya ya kufanya, mwanadamu dhaifu. Waweza kuwa una nia nzuri, lakini mwanadamu dhaif, wa khuliqa al-insanu dhaifa. Shahwa zikipanda wazimu umezidi. Na watu wawili wakiwa na faragha, shetani ndio watatu. Kwa hivyo tupunguze haya mambo na tuyawache. Huu ni uzungu, sio njia ya Mungu. Bali katika sunna ni posa ifichwe, watu wasijue. Njia Mtume asema posa ificheni, nikaha tangazeni. Sisi leo waweza kuona sherehe ya posa kushinda harusi za wengine, ama hakuna? Waambiwa ni posa tu, khutuba, sherehe hushinda harusi za wengine. Yani kila mtu nikaha bado, waleta hasad, waleta fitna. Maana yake yule posa na yule yule kadha na kadha, anjuaje? Kwa sababu umetangaza kuletea fitna. Kwa hivyo ukiwa waposa ama waposwa, ficha, usiweke status za pete. Ukaweka pete sijui ndo kadha kadha, ushajua. Kwa hivyo ibda bil halal, anza na hiyo ni posa. Na baada hapo ukija kwenye ndoa yenyewe ukafanya culture ika override din, yani culture ikavuka misingi ya dini, ukafanya harusi ni culture bila kuwa na visingi na viegezo vya Uislamu, ukafanya sherehe waume na wake wakachangamanika, ukafanya sherehe ambayo kwamba italeta mwimbaji ndani, italeta machafu ndani, kisha wataka ndoa mafanikio? Hakuna. Kwa hivyo ukijenga na haramu utaishi kwa maisha ya nuksi na maisha mabaya. Asema wasahihi niyata qabla al-amali wa'ti biha maqrunatan bil awwali. Kisha akasema wan-niyatu thumma wal-qawlu thumma al-amalu min ghairi wafqi sunnatin la yuqbalu. Nia yoyote, kauli yoyote, amali yoyote ambayo kwamba haiko kwa msingi ya sunna Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amali hiyo haikubaliwi na haikamiliki na haibarikiwi. Kwa hivyo ukijenga ndoa kwa msingi ya uchafu na haramu, tarajia watoto wajambazi, tarajia nuksi kila siku katika ndoa yako, kwa sababu mwanzo wako umeanza na halali. Wa ta'atan mimman haraman yakulu mithla albina'i fawqa mawjin yuj'alu. Ukiwa wajenga amal kwa haramu ni kama kujenga nyumba juu ya mawimbi ya bahari. Itakaa nyumba hiyo? Hakuna nyumba itakaokaa, itaslant kisha itakuja ya ima ianguke yenyewe ama itakuja fanya nini? Iangushwe. Na kuangushwa kuna mabomu na kuna njia. Kwa hivyo ima utaiangusha mwenyewe ama atakuja mtu akaanza fanya nini? Ataangusha ndoa yako. Kwa hivyo anza na halali. Nasaha ya tano ni kuwa katika ndoa lazima kuwe na good communication. At-tawasul as-sadiq al-hadith, kuwe na mawasiliano mazuri. Ndoa sio only, and it's not only love. Marriage sio only love. Marriage ni responsibility, ni commitment, ni communication, ni heshima. Love na intimacy nimesema yachukua, wewe utaishi katika ndoa miaka 50, miaka 60. Ile shughuli haichukui hata mwaka mmoja. Yaani ukihesabu masaa yote uliofanya shughuli haichukui hata mwaka mmoja. Wewe umeishi miaka 50, ukihesabu wewe kama wafanya kila siku inshallah, na kila siku waswali raka 20 si 8. Uhesabu kisha katika miaka 50 uswali raka ngapi?
Ni masaa kidogo, ni siku chache. Kwa hivyo iliyobakia baada ya ile shughuli na baada ya happiness na love, iliyobakia ni majukumu. Umejiandaa vipi nayo? Kwa hivyo it's not only about feelings na emotional parts katika marriage. Kuna hasira. Huyu ni binadamu, si robot. Hujachukua robot, umechukua binadamu ambaye ukimfanya kadha ana emotions akasirika, afurahi, audhika. Kwa hivyo jiandae, mimi nitadeal vipi? Ndio Mungu asema wajaala bainakum mawaddatan wa rahma. Rahma hii ni ule udhaifu wake utavumilia vipi wewe, na yeye udhaifu wako atavumilia vipi. Wala usifikirie kuwa this is my second na binadamu mwenzako na Allah
Subhanahu wa ta'ala. Usione kwa mimi nikioa huyu atanikamilisha. Mwenye wewe na yeye mwajikamilisha kuelekea kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo good communication ni key katika successful marriage. Kuwe na appreciation. Mwambie mtu please, thank you. Kadha, yani smile, yani kwa lugha leo, yani tafadhali, asante, chakula kizuri. Mtume sallam maisha yake lam yu'ib ta'aman qat, hajawahi Mtume kutia chakula ila maisha yake, wacha cha mke wake hata cha nje. Mtume siku moja sallallahu alaihi wasallam alialikwa mahali na masahaba zake, akala chakula chote akimaliza yeye. Sahaba akitoka, Mtume vipi?
Kuwa hivi, akaambia kile chakula nikionja mwanzo kilikuwa kina uchachu, si kizuri, nikahofia nyinyi ni mukila mtakunja uso, pengine museme, na yule akaudhika mwenye nyumba. Nikala mimi, ikawa results ikawa tofauti, yule akafurahi, Mtume ampenda chakula changu. Yule mwenye nyumba akafurahi sana, Mtume kumbe ampenda chakula changu. Kwa hivyo moyo ukajengeka furaha. Leo Mtume angesema msile chakula hichi, twende zetu, kungekuwa na maisha, kungekuwa na utesi, kungekuwa na matatizo. Kwa hivyo jaribu kuignore vitu vingine, vitu vingine give blind, sijui kikombe kadha hakiwa kikombe hichi, sahani sio hii, wafanya matatizo yamekuwa mpaka kuvunja ndoa. Kwa hivyo good communication, lazima tujifundishe mawasiliano mazuri katika ndoa. Sema asante, appreciate small things. Mwanamke hasa mwanamke apenda wewe appreciate vitu vidogo, lakini wewe kila siku wa demand, kila siku wa demand, na yeye kila siku wa demand, hakuna ndoa hapo. Na katika communication ikija tatizo, ujue kuwa it's not me versus you, it's us versus the problem. Sio mimi na wewe tutapambana, ni sisi wawili na lile tatizo tulipambana nalo. Kwa ufupi, usiwe mtu mwenye polarized thinking. Yani wewe it's either everything ama nothing, yani either white ama black. Huwezi kuishi hivyo, lazima kuwe na gray zone. Yani kwa ufupi, sio white. Ona kanzu ya white, usitake white kila kitu, na usitake black, tafuta gray itakuleta katikati. Wewe ulikuwa unataka mambo 100, ana 60, yeye ataka kwako 40, wewe una 20. Haya, mukamilishane, muishi vizuri. Lakini ukiwa wewe wataka, huna compromise, wataka mimi na yeye ataka mimi, hakuna ndoa. Lazima ule umimi uvunjike katika ndoa, iwe ni sisi, kusiwe na ana. Ana ni lugha ya Ibilisi, ana khairun minhu. Sasa kwa sababu tuingia kwenye ndoa, kila mmoja demand, kila mmoja a demand. Lakini vipi ikiwa mimi na wewe tumeweka malengo yetu sote wawili twa demand vitu, tutashinda bila shaka. Kwa hivyo sio mimi against you, it's us against the problem. Nasaha ya sita ni kuwa la tuqarin hayataka bil akharin. Don't compare your marriage na marriage za wengine. Kila mmoja ana formula yake. Usiingie katika marriage to look for love. Go into marriage to build your own love story. Usiingie katika marriage yako wataka marriage yako iwe kama ya fulani na fulani. Ingia katika marriage yako wataka wewe kujenga story yako ambao watu wataiangalia, ambao watu wataisoma. Lakini sisi tuingia kwenye ndoa, mimi nataka kama fulani, mimi nataka harusi kama ya fulani, nyumba kama ya fulani.
Kazi kama ya fulani, nguo kama ya fulani, hakuna ndoa hapo. Kwa hivyo ukianza kukompea maisha yako ama ya mume wako ama ya mke wako na mwingine, ushafeli tayari. Kila mmoja Mungu amempa khasais zake. Kweli mke wako, mume wako sio 100%, hana kazi nzuri labda, lakini ana heshima. Yule mwingine ana pesa nzuri, lakini hana heshima. Mwingine atakupatia, wataka pesa tu wewe, akupa pesa, safiri, utakwenda kuenjoy, utakwenda Dubai, utakwenda China, nenda. Ona huyu ndio mume, anipa pesa haniulizi. Subhanallah. Hana yeye, hajali kwa mume wake, hana mume ambaye hana wivu na wewe hakupendi, na mke pia ambaye hana wivu wa kiasi na wewe pia hakupendi. Wivu wa sawa, sio kiasi, wivu wa sawa, hakupendi. Love lazima kuwe na ghira katika mahaba, lazima kuwe na kumtaka wewe zaidi kuliko mwingine. Kwa hivyo wacha comparison katika ndoa yako. Nasaha ya mwisho kabisa ya saba ni kuwa kun ma Allah, involve Allah in your marriage. Wewe na mke wako muwe na ibada pamoja, hata kama ni mbili tatu. Muwe na hizbu hata kama ni mwezi mara moja mwasoma Qur'ani, ni adhkari, hata kama ni kufunga, mwafunga pamoja, mwafuturu. Yani involve Allah subhanahu wa ta'ala, na put your trust in Allah. Usiput trust katika bidii yako wewe wala mke wako wala mume wako. Fanya unayoyafanya, kisha put your trust in Allah. Ma tawfiqi illa billah. Wa ma taweka kwenye ndoa, wa ma tawfiqi illa, ingia kwenye ndoa ukimtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, na katika mambo yako yote Allah ndio awe mwanzo. Tafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Hizi ndio nasaha saba. Tumesema nia yako ni ipi, wachagua vipi, kisha tukasema baada ya kuchagua vipi, kuwa na right expectations, punguza expectations na uwe na preparation. Tukasema uanze na halali, tukasema uwe na mawasiliano mazuri, kisha usilinganishe maisha yako na mwingine. Usiangalie Instagram na TikTok kaona hii ndio real, ile ni acting, real life mambo ni mengine. Na mwisho kabisa, mweke Allah katika ndoa yako, na yote ambayo kwamba yatakuhifadhi kuyapata haya saba na mengine. Nasaha ya mwisho, soma ndoa kabla hujaingia kwenye ndoa. Taallam kabla an tadkhula fi zawaj. Soma, wewe hupeleki gari wala ndege wala ufanyi chochote mpaka upate license, mpaka usomee. Ukienda kutafuta kazi utaambiwa lete qualification yako, sio lete CV yako. Sasa wewe ukitaka kuoa una qualification gani ya kuoa? Wafahamu nini kuhusu ndoa? Kwa hivyo taallam kabla an tatazawaj. Na hapa ndiyo msingi mkubwa wa sisi kufeli. Mola Subhanahu wa Ta'ala azibariki ndoa zetu. Mola Subhanahu wa Ta'ala, sisi ambao tushaoa, it's never too late. Hizi nasaha pia hazione kuwa ni za mwenye kutaka kuoa, hata waliooa, waliozaa, wanaotaka kuozesha, it's never too late. Always waweza kuwahi kitu ukarekebisha ukaishi vizuri. Kwa hivyo Mola atubarikie ndoa zetu, atubarikie watoto wetu, ajalie ndoa zetu zenye kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.